Ladies and gentlemen, na kama nilivyokuelekeza bado tupo uwanjani huku na nimekwambia kwa kwamba mechi ya kusisimua kweli. Naam, naitwa Mbwebo Basha mwana wa Ezekiel Bobra Boy for Life Monster Hunter God of Bembe. So nimekuvutia hapa bra na anaitwa Youngchata. Nimekwambia kwa kwamba mechi imekuwa ya kuvutia sana. Tumekuwa na mastaa kadha wa kadha huku kwetu na ni mtu mkubwa sana. Ukisikia tu Youngchata, jua utaongelea mziki wa hapa kwetu. Ni aje bro?
Tuko poa, tunashukuru kabisa.
Uko fresh? Tuambie hali ya leo unaionaje?
Nimependa sana. Sema mazingira haya yanataka kutuharibia.
Muda si mrefu tunapata mvua.
Yani nimechukia sana.
Kweli. So ni kitu kimenishangaza sana mechi ya Baraka Mosa na D1 mmoja kukuona wewe.
Si mimi napenda sana mamechi, afu tuseme napenda sana mpira. Asema sijui tu kucheza. Lakini napenda sana mpira.
Yaani mpira ni kitu wewe unakipenda sana lakini kucheza ndio huwa hauchezi.
Yaani sana napenda kuona. Ndio.
So ungetuambia kati ya Baraka Mosa na D1 ni timu ipi ambayo unaifikiria sana?
Sema D1 ni timu kubwa na Baraka Mosa uko vizuri. Sema mimi nataka tu ni enjoy. Sema ile machenga nini. Ila ningependa hizo sana tu tuseme D1 ipate ushindi.
Itoke na ushindi. Okay, so nilikuwa nimependa kuulizia kitu kimoja kuhusiana na timu wewe unayoishangilia haswa ni ipi hapa kambini?
Hapa Checheni mimi napenda AB. Napendezwa sana.
Abe ndo watu wako sasa.
Ndivyo.
Na muda si mrefu nahisi atakutana na D1 Umoja, unaliongeleaje?
Nafikiri hapo sasa sijui naenda upande gani.
D1 either.
Huko ndio kuna wachezaji wazuri ambao nawapenda. Sema AB napenda kwa sababu wana ile focus, yani wanakujituma yani.
Wanakujituma.
Sasa huku kuna wachezaji ambao wanipaga raha.
Wewe bwana wewe, mpenzi mtazamaji, tuko na Youngchata. Ni kitu kimetushangaza kidogo kuona Youngchata katika mechi za D1. Yeah. So Youngchata, ningependa kuulizia tu kitu kidogo kama hutojali.
Ndio.
Ni kero gani ambazo umekutana nazo hapa uwanjani?
Hapa uwanjani hamna bado, kwanza tuseme hamna kero yoyote, sema tu ni mafamsi wa kona Youngchata amefika, sikia Youngchata ule sijui nini, sijui hivi na hivi yo. Zile tushazizoea. Ila kwa watu ambao tumewezana nao hakuna shida yoyote.
Kwa watu ambao unazoeana nao hakuna tabu yoyote, ila mafansi kidogo ndo vile ukipita nini wanakuwa na
Unasikia ile Youngchata sijui amekuja na mguu, akina wenzake wa follow Wanyago wako na mapikipiki sijui nini. Yaani mimi tunatumia hizi maboda na usafiri kulipia.
Boda boda za kutumia hizi.
Sasa wanatamani mimi ningekuwa na ya kwangu.
Wao wanakuona kabisa.
Hicho tu.
Na ni kweli na tuliongelea hilo kidogo, sio mbaya. Na hili swala la wasanii wetu hapa kuwa wanamiliki boda, wewe unalifikiriaje?
Yaani vizuri kwa sababu wasanii hii kuzurura zurura, tuseme tunaenda sehemu naenda trua na mguu au nalipia, tuseme mabodaboda tunapata changamoto kidogo. Ni vizuri na mimi mwenyewe napenda, sema sijapata uwezo wa kuimiliki.
Ina maana ni level hazijafikia.
Ya, lakini ni vizuri sana, mimi napenda sana hicho kitu.
So mbona kuna watu wengine wanatamani kwa kwamba wanakuwa tuna maboda wao, wanapigia simu na kuja na beba wanaenda. Kwa hiyo wewe unaweza ukatuambia ni changamoto zipi ambazo unazipitia hususa kwa maboda?
Ya, hiyo ni kweli. Mimi mwenyewe na boda wangu. Naweza nikampigia hata simu, yani ya kwangu.
Wako. Muda wote.
Sisi kwamba eti boda tu lazima nimpigie pale ya kwangu. Sema hata mtu akiniona kwenye hiyo boda anafikiria tu ile mazingira ya kulipia ya.
Ni bado tu boda mwingine.
Wanaelewa ma Vespa huu, ndio vizuri.
Ndio maana chuma ndo kuna utofauti. Kwa hiyo kumbe mashabiki wa leo kwa kwamba Youngchata ni mtu uliwahi kuvuta chuma muda mrefu sana.
Kipindi ambapo nafanya kina Faza Pepsi walio kununulia boda. Ya kwangu ya timu. Sasa mimi nilikuwa CEO, ikaandikishwa kila kitu cha kwangu. Sasa tulivyosambukana kule kabaki ya kwangu.
Ikabaki ya kwako. Naam, mpenzi mtazamaji wa EPA TV, nilikuwa nimekuvutia Youngchata hapa eh? Tukawa tumepiga story moja mbili tatu kuhusiana na hali ya leo. Ningependa waambie neno moja wa mafansi wa EPA TV.
Ya, mimi nawapenda sana, wazidi kutusupport wasanii wa Checheni. Wasanii tupo kimya, sema tu ni masapota wetu wana mambo mengi. Waende wasabu akaunti yetu ya Family Music OG, ile ya wachukua tushaachana nayo. Tupo na akaunti nyingine, waende wasabu kule ya Youngchata yupo, Family Music ipo, wasanii tupo kimya. Tunawapenda sana yani.
Suni na mambo yenu.
Ya, na track kubwa sana mimi na Nyago Man. Tusha post audio kwenye channel yetu inaitwa Bakontre. Video soon tusha shoot.
Naam, mpenzi mtazamaji, alikuwa na kitu anakiandaa kwa ukimya wote ambao mlikuwa mnamuona Youngchata, na anakwambia ameibua kitu na Nyago Man. So mpenzi mtazamaji wa EPA TV, ulikuwa nami Mbwebo Basha mwana wa Ezekiel Bob the Boy for Life Monster Hunter. Mimi ndo God of Bembe. Nyuma kamera alikuwa Genius Brother G. Asante.